Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Karibu mtazamaji wa Global TV, ni katika kipindi cha Global Jamii. Leo Global TV tumefunga safari mpaka hapa eneo la Tabata Muslim jijini Dar es Salaam, ambapo tupo nyumbani kwa Mama Judith, na huyu ni binti yake anaitwa Judith. Nini kimempata na kwa nini mwanaye yuko hivi? Mama Judith tuko naye hapa, atatuelezea. Shikamoo mama.
Marahaba za asubuhi.
Nzuri Mama Judith. Global TV leo tumekuja hapa na kipindi chetu cha Global Jamii. Huwa tunatembelea watu mbalimbali kwa lengo la kuonesha jamii jinsi ambavyo changamoto wengine zinawapata ili watu waweze kusaidika. Unaweza kutueleza mwanao Judith ulimzaa lini?
Mwanangu Judith nimemzaa mwaka 1997 tarehe 2 mwezi wa pili. Nilibeba tu mimba kama kawaida, ndio kwenda kuzaa mtoto, nikazaa mtoto kipofu, hana macho, sehemu yote ya koo iko wazi, mifupa yote ya pua ya koo lote liko wazi, mpaka madokta Muhimbili wenyewe walishangaa. Lakini walinisaidia, walinipa moyo tu, wakanipeleka. Baada ya kujifungua nikajipeleka wodi ya wazazi, na wakapeleka kwenye chumba cha watoto walemavu, wakawa wanamwangalia mpaka nilipopata nguvu.
Alizaliwa koo liko wazi kivipi yani?
Yani ilikuwa mdomo unavyoona hivi hapa palikuwa pamechanika, na hii mifupa hii hapa ya kwenye pua na hii ya kwenye ufizi ulikuwa umechanika. Halafu yani sio lilikuwa wazi kwa ndani, sio kwa nje. Unaona, na ambapo alikuwa hawezi kufunga hata huu mdomo, ulikuwa kama wanyani.
Na kwa nini unasema mdomo wake ulikuwa kama wanyani?
Yani ulikuwa umeenda upande kabisa hivi, ulikuwa umeenda upande hivi, mifupa yote ilikuwa imepasuka, yani kiasi ambacho unaona huku kwenye kwa kupitia huku unakuja kuona huku, kiasi ambacho hata mimi maziwa alianza kutoka nilikuwa hata kung'ata chuchu anyonya alikuwa hawezi.
Na ulipata changamoto gani? Watu familia ikukutenga au watu wakukuogopa kwamba kwa sababu umesema alikuwa anafanana na nyani, na nyani ni mnyama mwenye tena mwenye sura ambayo haivutii kwa macho ya kibinadamu. Na jamii ilikuchukuliaje?
Jamii ilinihudumia kipindi kile, babake alikuwa bado hajafariki, yuko hai.
Alikubaliana na matokeo?
Alikubaliana nayo, maana nilikuwa naishi naye. Ndio baadaye alipofariki familia ikatutenga.
Familia ya upande wa mwanaume?
Kote, upande wangu mimi, upande wa mwanaume, wote wakawa muangalie tena huyu mtoto. Basi nikawa naishi tu maisha ya kuomba hivyo hivyo. Mtu anayenifahamu ananipa msaada. Kama hivi Aunty Sophie ndo amenisaidia kutokana na ofisi yake, ikitoka kama ni nguo, kama ni chakula, anatoa wananiletea. Na tunatumia na mtoto.
Na unajishughulisha na nini sasa? Maana umesema ni mama wa nyumbani, na kama jamii imekutenga maana yake ina maana mpaka saizi ndugu hawana ushirikiano. Unaishije na mwanao?
Kwa kweli yani naishi sina biashara yoyote, kwa sababu kwamba sina, kwanza sina hela ya mtaji. Ndicho kitu nilichokuwa naomba Tanzania ambao wenye moyo wa kunisaidia nisaidie angalau hela kidogo niweze kufungua biashara ili niwe karibu na mtoto wangu, kwa sababu siwezi kufanya kazi yote mbali na huyu mtoto, kwa sababu namlea kama mtoto mchanga, anajisaidia kwenye nguo, ni wa kulisha, ni wa kuogesha.
Mtazamaji wa Global TV katika Global Jamii, ni wazi kwamba imeshakuwa kama ni kitu cha kawaida kwenye jamii yetu, hasa kwa wale ambao wanajaliwa kupata watoto wanaokuwa na ulemavu tofauti tofauti wa macho, wa ngozi na kadhalika, kutengwa na hata kuonekana ni watu wa tofauti. Lakini ifikie hatua jamii kama jamii tukubali kwamba ni mapenzi ya Mungu na ichukue hatua kwamba ni muda sasa wa kuweza kusimama pamoja, kusaidiana na si kutengana ama kutelekezana kama ambavyo imetokea kwa Mama Judith pamoja na familia nyingine ambazo mambo kama haya hutokea. Na kwa upande mwingine tunaona umesema wewe ndo kila kitu kwa Judith na Judith unamlea kama mtoto mchanga. Sasa ukitaka kwenda sokoni, ukitaka kwenda wapi, unafanyaje? Unamwacha ndani?
Nikitaka kwenda sokoni Huwa na nani na nikishampa uji namweka pale, alafu nafunga mlango ule ufunguo naenda nao, kwa sababu najua hapa ni njiani na hapa ni mtaani wengi wanakunywa gongo. Huwa nafunga naenda mara moja gengeni nanunua nyanya, kama ni chakula chake sichelewi. Nikija nafungua namwangalia basi.
Uogopi kwamba ukimfungia ndani anaweza akapata shida yoyote?
Hapana, kwa kweli siku hizi katulia, sio kama zamani. Zamani ndo alikuwa anazunguka nyumba nzima, kila anachokikuta anachukua anatupa tu.
Hajui hata anashika nini wala nini.
Hajui, lakini siku hizi akikaa pale basi.
Na hajawahi kuumia labda kuungua ama kupata?
Shukuru Mungu kwa sababu mimi mwenyewe nilijitolea nikamwambia Mungu, kila kitu nimekuachia wewe, naomba unipe uzima na nguvu niweze kumwangalia mtoto wangu.
Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa. Imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu. Sitamani ya wengine wala sijilinganishi, najua wakati wangu upo, siogopeshi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule aliyeruhusu nipite.
Na kwa upande wa ndugu, ina maana mpaka sasa hivi bado wamekuwa kimya juu ya damu yao?
Mpaka sasa hivi ndugu mtangazaji, wamekuwa kimya. Kwa sababu gani? Kuna saa nyingine unakuta naunga hapa ndani na maharage, sina hela kununua mkaa, yaani mpaka wapigie simu. Mwingine hata ukimpigia simu kwamba mtoto hana chakula, ile sema akiona namba yangu ana. Sasa mimi sikuomba mimi nizae mtoto kama huyu, au sio kwamba mimi napenda kukaa huku ndani, hapana. Na pengine hata uzima niliokuwa nao mimi ni kwa ajili ya kumwangalia huyo mtoto. Lakini ndo kama hivi unavyoona, nikishamfanyia usafi nachukua kangangu nakunja kama nepi na mfungo, kwa sababu sina hela kununua hata ile pampers yenyewe. Ukiwaambia naomba hata hela, nakwambia nitakutumia, wala uone hata shilingi. Nabaki naomba tu nipate hela ya mkaa, naweka maharage jikoni nampikia huyu mtoto. Wakati mimi uzima wangu mimi nilikuwa nawasaidia, wananikimbilia nawasaidia, yule mzee kufariki basi ndo akanitupa huko. Kinaniuma kwa sababu mtoto wangu angekuwa mzima, ungekuta nimemaliza hata nyumba yangu, nimeweka hata umeme, nimepiga plasta, ila nakaa huku kwa ajili ya shida nilizokuwa nazo mimi. Sikuomba shida mimi.
Pole mama, pole.
Kinauma sana kwa kweli, yani kinaniuma kwa sababu ni kitu ambacho mimi sikutegemea yule mzee angekufa ningenyanyasika hivyo na huyu mtoto. Sasa mtoto yeye mwenyewe haelewi, kwa miaka 20 duniani watu wakoje kumzoea mtu mpaka hakunusa wazoe sauti yako ndo akuzoee. Sasa mimi nitakaa kwa mfano Mungu akitangulia kunichukua mimi, na maana yeye hataishi, ndugu mtangazaji. Na wanajua kabisa mtoto anamjua na ananijua mimi sina biashara yote, sina kazi yoyote ninayofanya. Mtoto hapa akiumwa anapata shida kama nini, mpaka ujue ndo hospitali mtoto atibiwe, mpaka muendee mjumbe akuandikie ndio ende hospitali utibiwe bure. Sasa mtoto akinifia mkononi, je, nilikuwa naomba mnisaidie hata bima ya afya, angalau niwe nayo hata akiumwa niwe nampeleka hospitali najua anati. Lakini namshukuru Mungu kanipa roho ya utajiri kwa kweli. Sio utajiri wa mali, roho yangu ni tajiri kwa kweli. Namshukuru Mungu. Kwa alikuwa naomba Tanzania wenzangu, mtafute jinsi ya kuweza kunisaidia angalau niwe na biashara hapa nyumbani ya kufanya na huyu mtoto, niweze kumsaidia huyu mtoto zaidi. Saa ingine nakuwaga kama kichaa, nachanganyikiwa kabisa. Inabidi nifunge kwanza mlango nikae hapo nitulie kwanza. Kuna wakati nilifika sehemu kasema mimi nitakoroga hata sumu ninywe nife, maisha gani haya? Mama mmoja ikabidi akae hapa ndani anamia nitulize kwanza. Akaniambia mwambie Mungu akusamehe, hilo ni pepo.
Wa Global TV katika kipindi cha Global Jamii, kwa wewe ambaye umeguswa na haya yanayoendelea kwenye familia ya Mama Judith na jinsi ambavyo anahangaika kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwanaye, imetugusa wote, hasa hata kauli yake anavyosema kwamba kutokana na kutengwa kwa ndugu wa upande wake, ndugu wa upande wa marehemu mume wake, anajiuliza ikitokea Mungu amemchukua yeye kama yeye, anaamini mwanaye hawezi kupata msaada tena. Ni tuko hapa kwa ajili ya kumtia moyo. Kwa hiyo ambaye umeguswa, unaweza kuwasiliana kwenye namba yangu ya 0687007007 ili tuweze kukuunganisha naye kutoka moja kwa moja kwenye studio zetu za Global TV pale Sinza Mori, au kwa wewe utakayetaka kuwasiliana naye moja kwa moja Mama Judith, usiache kumpigia kwenye namba ya 0656 73 15 07. Mimi ni Catherine Kahabi, nyuma ya kamera niko na director Sunday Bushi.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Mimi ni Dr. Shika. Wakati nasubiri mabilioni yangu kutoka Urusi, nataka kushinda milioni 100 kupitia Sokabet. Beti kwa shilingi 200 tu, hakika itapendeza. Hakika itapendeza.